MCL Digital.
Rais wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA Dr. Marry Charles amewataka watoa huduma hususani katika masuala ya chanjo kutoa ujumbe sahihi kwa madaktari wenzao na wananchi ili kuepuka upotoshwaji kwa jamii juu ya chanjo mbalimbali zinazotolewa nchini. Ameyasema hayo mkoani Morogoro wakati wa mkutano wa 18 wa mwaka wa MEWATA uliofanyika mkoani hapo.
Tutakaolipata hapa madaktari wanawake, tutaenda kuwapelekea elimu hii ya kuhusiana na saratani na chanjo yake madaktari wenzetu waliobaki huko mikoani, ili wajue umuhimu wake. Kwanza sisi kama watoaji huduma, na tupeleke ujumbe sahihi. Kimfano, mara nyingi tukiongelea chanjo kwa wananchi hapa nchini kwetu, wanaanza kuwazia kwa ubaya zaidi kwamba wazungu wametuletea chanjo hizi, wanakuja kuchanja, unaona umri wenyewe huu mzuri wa miaka 14, watazuia watoto wetu kuja kupata ujauzito, wanataka kutupunguza, maana tumezaliana tumekuwa wengi. Kwa sisi wenyewe watoaji huduma tujifunze, tupate ujumbe sahihi, alafu tupeleke ujumbe sahihi kwa madaktari wenzetu na kwa wananchi kiujumla. Maana wako wakada tofauti tofauti, wa mojawapo madaktari bingwa wa akina mama, wa watoto, wa macho, wa upasuaji, lakini kwa ujumla wetu, kwa elimu tunaoipata inaenda kutusaidia pia kuboresha huduma ambazo tunazipeleka kwa wananchi kiujumla wake. Tumeongeza uelewa kwa akina mama ambao wao pia saa nyingine ataenda hospitali aulizie huduma hii, lakini hapo mwanzoni haikuwepo. Na pia kwa miaka yote hiyo tumefikia kina mama karibia 80,000 kwa kuwapa huduma, na wachache wao tuliwakuta wana kansa za matiti, lakini wengi wao walikuwa na saratani za mlango wa kizazi. Wale walikuwa wanahitaji huduma za papo kwa papo walipata, ambayo inaitwa tiba mgando.
Bali zinaonyesha kwamba hii chanjo inafanya kazi vizuri zaidi kwa msichana mwenye umri wa miaka 9 mpaka 14. Zaidi ya hapo inafanya kazi lakini sio kwa vizuri zaidi. Ila pia kwa kuangalia mazingira ya nchi yetu kwamba baada ya miaka 14, 15 wasichana wengi unakuta wameshaanza kujamiana na huenda wameshapata maambukizi ya virusi vya HPV. Na kwa vile hatutaki umpe chanjo ambayo kwa mtu ambaye ameshapata maambukizi, ndio maana tunawapa wale ambao hawajapata maambukizi ya virusi vya HPV. Tunavyohamasisha kwa wale ambao wana umri zaidi ya miaka 14, kuna programu ambayo unatakiwa uende ukapime, ukafanye check up, kujipima, na kama unaonekana kwamba una maambukizi, dawa ya kutibu maambukizi hayo zipo. Takwimu zetu pale Ocean Road tunaona kwamba saratani ya mlango wa kizazi ni namba 2 ya saratani za wanawake hapa Tanzania. Na chanzo kikubwa cha usababishaji wa saratani hiyo ni ugonjwa wa HPV. Na huo ugonjwa wa HPV una kinga yake ambayo ni chanjo ya HPV. Ndio maana sisi kama serikali tukaamua sasa tutoe chanjo ya HPV ili kupunguza madhara ya saratani ya mlango wa kizazi kwa akina mama. Saratani ya mlango wa kizazi kama nilivyosema inatolewa na inasababishwa na HPV, na hiki kirusi cha HPV kinaathiri watu wote, wanaume na wanawake. Ila sasa kwa vile wanawake wanaathirika zaidi kwa kupata saratani ya mlango wa kizazi, ndio maana tukaenda kwenye lengo hilo la kuwakinga wao zaidi, na ndio sababu tunatoa kwa wasichana. Lakini pale ambapo tutakuwa na fedha za kutosha na chanjo za kutosha, tunaweza kutoa kwa wanaume na wanawake. Sasa hii chanjo tulipoanza kuitoa kwenye jamii, watu wengi walifikiria labda chanjo hii inaenda kuzuia wanawake kuzaa. Hapana. Wapo ambao wamechanja na wana watoto zaidi ya 4. Haizuii. Serikali kama serikali isingeweza kusema inatoa chanjo kwa ajili ya kuzuia wanawake kuzaa. Zipo njia za kuzuia wanawake kuzaa ambako kuna mpango wa uzazi, ndio huko mwanamke aamue mwenyewe awe na idadi ya watoto wangapi anaotaka. La pili ni kwamba tunataka kuzuia yale mateso akina mama wanayopata pale ambako wanaathirika na ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi.
Virus ni kirusi ambacho kinasababisha saratani ya mlango wa kizazi kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo kirusi hiki kinaweza kuzuilika kwa chanjo, na hii ndiyo chanjo ambayo kikao hiki cha madaktari wanawake Tanzania kinazungumzia kwamba chanjo hii ni salama. Mimi kama mtaalamu wa utafiti wa virusi vinavyosababisha saratani Nakiri kwamba chanjo hii ni salama. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni mwitikio kwenye chanjo hizi kwa mabinti. Na tunaposema tunatoa chanjo hii, chanjo hii ni kinga, ina kinga dhidi ya maambukizi ya human papilloma virus ambaye anasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Kwa kufanya hivi unampa uhuru huyu mwanamke kuwa na afya ya uzazi hapo baadaye na kuweza kushiriki kujamiana akiwa na usalama ili asiweze kupata saratani hii.
Saratani ya mlango wa kizazi ni saratani ya kwa duniani ni saratani ya pili kwa ukubwa, lakini ikiongozwa na saratani ya matiti kwa wanawake. Lakini kwa Tanzania na kwa wagonjwa ambao tunaona katika taasisi ya saratani ya Ocean Road ndio inayoongoza kwa wagonjwa ambao wanaolazwa na wagonjwa ambao wako nyumbani. Ukiangalia katika takwimu zetu kuanzia Januari mpaka Septemba mwaka huu 2019, tumeona wagonjwa wapya wa saratani ya mlango wa kizazi wapatao 877 ukilinganisha na wagonjwa ambao ni wa saratani ya matiti ambao ni kama 270 na kitu, ambako ukiangalia unaona saratani ya mlango wa kizazi inaongoza karibia mara 4 ya saratani ya matiti.
Subscribe MCL Digital.